Wananchi wa kijiji cha Elerai na Kibirashi wilayani Kilindi mkoani Tanga, ambapo kulitokea mapigano ya wakulima na wafugaji na kusababisha vifo vya watu 6, kwa kauli moja wamesema wanarejesha amani kwenye maeneo hayo na kamwe vitu kama hivyo haviwezi kutokea tena. Wakizungumza kwenye kikao cha amani kilichoitishwa na mkuu wa wilaya ya Kilindi, ambapo dhumuni kubwa ni kuzungumzia kuhusu kutekeleza kuwepo kwa amani kwenye vijiji hivyo, wananchi hao wamesema kuwa wamegundua madhara makubwa kutokana na ugomvi huo kama wanavyoeleza.
Migogoro ikitokea, wanaopata changamoto hasa ni sisi akina mama na watoto, kwa sababu akina baba wanaanzisha fujo afu wanatoroka, sio wanatuacha majumbani. Kwa hiyo sasa akina mama tunatakiwa tuwe kipaumbele kuhamasisha hili tatizo lisitokee. Amani ipo na itaendelea kuwepo. Nikiwa kama mama nitazidi kuelimisha jamii yangu kuhusu hii migogoro iliyotokea, kwamba tuisahau tugange yanayokuja.
Kwa niaba ya Wanaelerai, basi nasema amani tumeipokea na tutaienzi hii amani iweze kudumu ndani ya vijiji hivi viwili. Na ninaomba niseme kwamba kwa yeyote yule ambaye amekuja kuwakilisha, basi tuwe mabalozi wazuri wa kwenda kuelimisha hii amani.
Kwa niaba ya watu wa Kibirashi niseme tu kwamba tunaomba wenzetu Elerai walifika, lakini naomba ulipokee hili kwamba sisi na sisi utuone kama tumefika. Amani ipo na tunaomba kabisa kwamba salamu hizi umfikishie mkuu wa mkoa, umwambie kwamba kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Kibirashi kwamba amani ipo. Na kikubwa kilichopo, tunahakikisha mahusiano yaliyopo, sisi wote tunakuwa ni walinzi wa kuyasimamia popote pale tutakapoona viashiria, ni haraka sana tuhakikishe kwamba vinaondolewa.
Kwa upande wao, viongozi wa dini, shehe wa mkoa wa Tanga pamoja na wachungaji wamesema ni lazima kila mmoja ahakikishe kwa nafasi yake anapigania amani, wakiwemo viongozi wa serikali na kusikiliza changamoto ambazo zinaweza kutokea kama wanavyoeleza.
Mara zote litakapotokea tatizo kama hili, viongozi wa dini tuko tayari kusaidiana na serikali. Viongozi wa dini ni viongozi. Kiongozi hachagui, kiongozi ajitambue kwamba ni kiongozi. Kwa hiyo sisi ni viongozi hata wa viongozi wa serikali. Kwa hiyo insha Allah taala tuwaomba ikitokea mambo kama haya, msisahau kututumia viongozi wa dini kama aliyofanya jambo hili mkuu wa mkoa wa Tanga Bwana Malima pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa pamoja na kamati ya ulinzi hii ya wilaya ya Kilindi.
Lakini tusiposhikamana tunaweza tukaharibu maisha yetu na maisha ya watoto wetu. Tusipokuwa na upendo hakuna amani. Hakuna nini? Amani, kwa sababu hatuna upendo. Lakini upendo wa Mungu ukiwepo, tunakuwa na hisia ya kuhurumiana sisi kwa sisi, na unamuona mwenzio ni bora kuliko nafsi yako. Tunaweza tukafaulu kuwa na amani.
Kwa hiyo lazima hizo sheria na taratibu zifuatwe. Sheria na taratibu zikifuatwa, amani inakuwepo. Sheria ya maadili inasema ni lazima kupendana. Jamani, kupendana kama walivyozungumza wengine hapa sio ombi. Hapana. Kupendana ni amri. Mungu ametupa amri kupendana. Unajua kuna ombi alafu kuna amri. Kwa hiyo kupendana ni amri. Yesu anasema sisi sote ni ndugu. Mathayo 23:8. Sisi ni watoto wa baba mmoja.
Kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Kilindi, katibu tawala wa wilaya hiyo amewataka wananchi na viongozi wa dini kuhakikisha wanasimamia makubaliano hayo na kusisitiza uwepo wa amani katika wilaya ya Kilindi.
Tunafahamu ya kwamba mgogoro huu umechukua muda mrefu sana, Kibirashi na Elerai takriban miaka 30. Vijana wetu walio wengi hawakuweza bado kuzaliwa, wamezaliwa hivi karibuni. Kwa hiyo sisi tunapoendelea kulumbana, wao wamekuta katika hali ya malumbano. Sasa sisi tukitoka hapa tukawe mabalozi wetu kwa vijana wetu, jamii yetu kwa ujumla, kuwaambia nini ambacho tunatakiwa Na kuweza kusimamia masuala mazima ya amani. Kuna kamati ya mpango maalum ambayo inaendelea, iko kwa ndani ikiendelea katika kuhakikisha kwamba swala hili linapatiwa ufumbuzi na kuhakikisha kwamba vijiji vyote viwili Kibirashi na Elerai vinapata hati miliki.
Kwa upande wao, shirika la World Vision ambao waliandaa kongamano hilo wameiomba serikali kuhakikisha wanashirikiana katika kutokomeza hali hiyo, ambapo pia kiongozi wa World Vision amewataka wananchi kuhakikisha wanasimamia makubaliano waliyozungumza kwenye kikao hicho.
Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba amani inarudi na watu wanakaa pamoja. Tuna miradi miwili ambayo inaendelea. Sasa hivi tunafanya kazi za amani, kuwajengea watu uwezo kwenye masuala ya amani na kubadilisha mitazamo ili watu waishi kama ndugu. Na kuna mradi mwingine ambao pia tunafadhili, tunasaidiana na serikali katika kupima matumizi bora ya ardhi katika vijiji husika ili tatizo hili lisiweze kujitokeza tena. Kwa hiyo kama World Vision, hizo ndio kazi kubwa ambazo tunazilenga na tunazifanya. Na katika hayo matatizo kuna mtoto, tokea mtoto mmoja amekufa na sisi kimetuumiza sana. Kwa hiyo tukaona kwanza hatutaweza kufanya kazi nyingine, kuhakikisha kwamba amani inarejea ili watu wafanye kazi na watoto waweze kwenda shule na maisha yaendelee kama kawaida.
Mapema miezi kadhaa iliyopita wilayani Kilindi mkoani Tanga kulitokea mapigano ya wakulima na wafugaji, hali iliyosababisha kutokea vifo. Kutoka hapa wilayani Kilindi mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.